Bwana, kwa hao wenye kufanya maneno yenye sio mzuri, kwa hao wenye, kama we ni mama, jifunze kukaa kwa hao, jifunze kukaa kwa njia za Mungu. Jiepushe na vikao vya hao watu wenye hawafai kukaa katika nyumba. Ni vikundi vijana tuko nao saa hii, mnajiingiza kwa zile vikundi havifai. Hata wazee wanajiingiza kwa zile vikundi havifai na bado wako kanisani. Jiepushe, jiepushe mama, jiepushe. Umeitwa umtumikie Bwana. Wacha kila siku akuwe karibu na wewe. Sasa katika Biblia tukisoma, kuna mtu mmoja anaitwa, tukienda katika kitabu ya Danieli, Danieli 1 hapo ukianzia sijui ni 8, utaona habari ya huyu mtu alikuwa amemcha Mungu. Hata wakati waliitwa na mfalme akasema hao vijana walienda wakiwa vijana wanne, wakaenda nchi nyingine. Mfalme alikuwa amesema atafutiwe wale vijana wenye wamesimama, yani vijana wazuri. Wakati walienda kwa ule mfalme, wale vijana hawakujichanganya na wale, sababu walijua mwito yao. Danieli alijua anaombaga Mungu gani, anaombaga ule Mungu wa kutenda. Hata hakusikia pande hii kuna jambo fulani, akakimbia. Hakusahau na Mungu yake. Alikaa katika ule Mungu wake.